Wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia, basi lazima kuna njia ya kutokea. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi mpya inaitwa Fatinah. Fatinah ni simulizi ya kuelimisha. Fatinah ni simulizi ya kuhuzunisha. Fatinah ni simulizi ya kufurahisha iliyoandikwa na mtunzi Gwamaka Mwamasage, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Napatikana kwa nambari zangu za 0766 47 48 57. Naitwa Almasi Hobela. Hali ya anga ilikuwa tulivu kabisa, ni utulivu uliofanana na asubuhi ama jioni, lakini sikumbuki vizuri, yani sifahamu ulikuwa ni wakati gani huo. Kwa mbali tu nilisikia miungurumo ya vyombo vya moto na barabara nayo ilikuwa mbali. Kwa ufupi ni kwamba nyumba niliyokuwa naishi ilikuwa imejitenga kidogo na mji, lakini karibu kabisa na nyumba nyingine. Kwa hivyo sio kwamba nyumba ndiyo ilikuwa imejitenga, lakini ni kwamba mtaa ndio ulikuwa umejitenga na mji. Sauti pekee nilizokuwa nazisikia zilikuwa ni za watoto wa nyumba za jirani wakicheza michezo ya kitoto, na mara moja moja nilikuwa nasikia sauti za watu wazima wakiwa wanazungumza ama kuwaita watoto wao majumbani. Huko nje shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Watu ama majirani walikuwa wanafurahia maisha kama ilivyo ada, lakini mimi ndani ya nyumba yangu kuukuu kiasi nilikuwa katika ulimwengu wa peke yangu kabisa, ulimwengu mgeni nisiokuwa nimeuzoea, na hali ya kutouzoea ndiyo ilikuwa imenipeleka puta kweli kweli. Wakati tafakuri hizi zikinipita kichwani mwangu, nilikuwa ndio natoka kufungua macho. Ilikuwa ni mara baada ya kupoteza fahamu kwa masaa mengi nisiyokuwa ninayakumbuka, na sio kwa kuzirai ama vinginevyo, bali ilikuwa ni kwa kilevi kingi nilichokuwa nimebugia kabla sijakata fahamu. Sikuwa na kumbukumbu sawa sawa, pamoja na uchovu mwingi, lakini nilipiga moyo konde na kuinuka angalau nilipatie chochote tumbo langu. Nikajiona kichovu na kukaa kitako katika kingo za kitanda changu ambacho huku mtaani vitanda vya aina hii tunaita 5 kwa 6. Kilikuwa ni kitanda cha mbao tu. Nilimudu kukaa, lakini nikafeli kusimama kwa mfululizo, maana kichwa kilikuwa kimepitiwa na kizunguzungu kidogo cha ghafla tu. Nikainamisha kichwa kiasi na kisha kiganja changu cha mkono wa kulia kikavinjari maeneo yote ya kichwa na kufikisha macho yangu kwa uchovu mwingi nisiokuwa naelewa kama ulikuwa ni uchovu wa mawazo, ulikuwa ni uchovu wa njaa ama ulevi. Ulikuwa ni mchanganyiko wa kusikitisha na ukinisulubu bila huruma wala sababu za msingi. Mkono wangu wa kushoto ulikamata ukingo mmoja wa kitanda ili kupata uwiano sawa. Mkono wangu wa kulia uliokuwa unapapasa kichwani ndio ulibaini nywele zangu za kipilipili zilizokuwa zimejiotea bila busara. Haraka sasa fahamu zangu ziliyatuma macho kujitazama katika maeneo ya mwili ambapo niligundua kwamba nilikuwa nimekonda kweli kweli. Nilikuwa nimedhoofu. Vijana wa mjini wanasema kwamba nilikuwa nimepoteana. Niligeuka nyuma na kisha kutazama katika kona moja ya kitanda ambako huko nilitegemea ningeiona simu yangu. Kwa kawaida nilikuwa na desturi ambapo kila ambapo nalala basi simu ningeiweka karibu na mtu wa kulalia, yani kichwani pale pale. Lakini sasa naitazama haikuwepo. Kichwa kikaanza kuniwaka. Nikainama tena na kisha kufikisha uso wangu bila matumaini. Mbele yangu ukutani palikuwa na kioo kidogo. Nilikitazama kwa muda, nilikata shauri ya kusimama. Nilijongea mpaka kilipo kioo kile na kisha kusimama mbele yake. Nilikuwa kifua wazi kabisa, lakini chini nilikuwa nimevaa suruali ngumu ya jinsi, kwa maana kwamba nilikuwa nimelala na suruali. Mbele ya kioo kile nilikutana na mimi mwenyewe. Taswira yangu ilikuwa imejichokea kweli kweli. Nilijitazama kupitia kioo hicho kuanzia utosini mpaka maeneo ya kifuani ambako ndiko ilikuwa ni mwisho wa kioo. Ama hakika kweli nilikuwa nimepoteza kabisa mwelekeo. Nilikaa mbele ya kioo kwa takriban dakika 3 bila kusemezana chochote na mimi yule wa kwenye kioo. Sifahamu ni kwa nini, lakini nikajikuta tu nikiwa naangusha tabasamu ambalo kimsingi sio tabasamu la furaha wala tabasamu la matumaini, lakini nafikiri lilikuwa ni tabasamu la ushindi ambao haikujulikana kabisa na ushindi wa nini. Ushindi kuhusu kitu gani? Ninashindana na nani? Hata sijui. Nilishusha pumzi ndefu sana nikiwa naendelea tu kutazama kioo kujitazama, wala sikuelewa kabisa ni kwa nini nilikuwa naendelea kutazama kioo kile, lakini kuna kumbukumbu zilikuwa zinakuja na kukata haraka haraka tu. Kwa ufupi, huyu ambaye nilikuwa namtazama sasa sio mimi kabisa yule wa miaka kadhaa iliyopita.
Wakati alikuwa anaendelea tu kusimama pale mbele ya kioo, nikasikia mlio wa simu ukiwa kwenye mwito wa mtetemo. Mungu wangu! Sauti ndogo ilinitoka, maana niliamini kabisa simu nilikuwa nimeshaipoteza ulevini, kwa kuwa sikumbuki kabisa nilifika vipi nyumbani wala ilikuwa ni saa ngapi. Na kumbe nilipotupia shati mara baada ya kuvua ndipo simu ilipokuwa. Haraka sasa nikapiga hatua kuifuata simu ile, nikafunua shati. Simu ilikuwa chini inaendelea tu kuita muda ule. Nilitazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni mama yangu mzazi ananipigia. Nguvu zikaniisha kabisa, sikutaka kuipokea simu ile. Ilikuwa ni wiki moja sasa mfululizo anapiga, sipokei simu. Na sio kwamba nilikuwa sipokei kwa kupenda, lakini tu ni kwa sababu angetaka kusikia shida ni nini, na mimi nilikuwa siko tayari kabisa kumwambia shida ilikuwa ni nini. Ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni fedheha iliyokuwa inanikabili, sikuweza kabisa kuibeba. Nilikuwa nikipambana kumalizana na kadhia iliyokuwa inanikabili ili kusudi akipiga nimwambie kwamba kuna tatizo, lakini katikati ya hii fedheha sikuwa na cha kumwambia kabisa. Niliendelea tu kuitazama simu kwa kitambo ikiita tu mpaka ilikata yenyewe, kabla sijairudisha ikaita tena. Sikupokea simu ile vile vile. Ilipokata nilibofya namba kadhaa kuipiga simu nyingine, iliita kidogo na kisha ilikatwa. Nimekwisha hapa Almasi, mimi nimekwisha kabisa, nilijisemea vile mara baada ya simu ile kukatwa. Nilitoka na kisha kujielekeza chumba kimojawapo cha uani. Hicho anaishi mwanadada mmoja mlala hoi mwenzangu, ambaye huyu anaishi kwa kudra za miguu yake tu kwa kutegemea biashara ndogo ndogo za kutembeza mitaani. Huyo ndio alikuwa ni mkombozi wangu kila ambapo nilipokuwa nakwama. Mara nyingi alipokuwa anapika chakula basi huja kunigongia mlango ili tugawane umaskini. Mara nyingi nilikuwa nakataa kabisa kukwepa kumuongezea mzigo usiokuwa na sababu, lakini leo njaa ilikuwa inanikamata penyewe kabisa. Minyoo ilinisakata rumba vilivyo tumboni mwangu. Kwa hivyo sikuwa na namna zaidi ya kujisalimisha kwake nipate jambo chochote. Ninaitwa Almasi. Almasi Obera. Wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia basi kuna njia pia ya kutokea. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fatinah. Msimuliaji ni mimi Felix Mwenda, na mtunzi wa simulizi hii nzuri anaitwa Bwana Gwamaka Mwasage. Watu watatu Mikasa Lounge, mara haya jiji la Dar es Salaam, jiji lililosheheni raha na karaha, jiji ambalo Watanzania wengi ndoto zao ni kulikanyaga kwa namna yote ile, iwe ni kwa ajili ya matembezi ama kwa shughuli mbalimbali za kujipatia riziki. Jiji lililochangamka. Ni katika baa moja inayofahamika kama Mikasa Lounge maeneo ya Ubungo, na hapo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Jumamosi hii palifurika mapema mno. Wateja mbalimbali walijazana mahali hapo akijipatia staftahi za kila aina kulingana na matakwa yao, bila kusahau vinywaji vyenye kilevi na vinywaji baridi pia. Bendi moja isiyokuwa maarufu ilikuwa inaendelea tu kutumbuiza taratibu kwa kuiga nyimbo maarufu na zisizokuwa maarufu. Waliwakonga sana nyoyo wateja vilivyo, na kila ambaye alikuwa anaguswa na wimbo wote angekwenda kuwatuza bila pingamizi. Ama aliyehitaji wimbo aliokuwa anaupenda upigwe, angeomba upigwe kwa dau dogo tu. Bado ilikuwa ni mapema tu, yapata saa mbili mbili hivi za jioni. Katika meza moja ya katikati walikaa watu wawili wa jinsia tofauti. Kulikuwa na dada pamoja na kaka. Walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo yao kama kawaida. Hawakuwa wakitumia kilevi chochote watu hawa. Mara baada ya muda mfupi sasa aliongezeka mwanadada mwingine mwenye wajihi wa kimjini mjini hivi. Alipofika aliangaza huku na kule. Alipowatambua wenyeji wake akajiongea katika meza yao na kuketi. Yeye hakuagiza kitu chochote. Alikuwa anaonekana mwenye haraka kwelikweli muda huu. Alikaa mbele ya meza akiwa anatazamana tu na wenyeji wake, na huku alikuwa amewapatia mgongo bendi ambayo ilikuwa inatumbuiza. Alizungumza na wale wenyeji wake mazungumzo ambayo hakuna aliyekuwa amesikia, na mara baada ya dakika 30 aliinuka na kisha kuondoka zake. Wenyeji wake pia hawakudumu kwa muda mrefu pale, waliondoka pia. Majira ya saa 11 alfajiri, ghafla usingizi ulikata. Macho yalifunguka kutoka katika usingizi wa pono katika namna ya mazoea ya mwili tu, kwa vile nilivyokuwa nimeuzoesha. Kwa wakati huu sikuhitaji kengele ya simu yangu kuniamsha. Pengine ingeniamsha wakati ule siku za nyuma kabla haijakuwa desturi yangu, lakini kwa muda mrefu sana mara baada ya kuamshwa nayo nikajikuta nilikuwa naweza kuamka bila mlio wake, na sasa ilikuwa ni kawaida kabisa kuita nikiwa tayari nimeshaamka kabla yake. Hata hivyo sikutaka kuifunga kengele ya simu yangu hata kwa kuwa haina msaada tena. Hapana, Niliacha iendelee tu na utaratibu wake wa siku zote kwa tahadhari, ikiwa ubongo wangu siku hiyo utachoka sana na kusahau jukumu lake, basi kengele hiyo ndio ingetekeleza wajibu wake. Kwa kawaida nikiamka kwanza hupekua simu yangu kama kuna ujumbe wowote, na kisha mara baada ya hapo ukamata kitendea mbali maarufu kama remote control ya runinga ili kusudi kufuatilia taarifa mbalimbali za ulimwengu mapema kabisa. Ndivyo ilivyokuwa na siku ya leo asubuhi pia. Niliendelea kusikiliza tu taarifa katika TV, na huko nilikuwa naendelea tu kuperuzi simu yangu katika namna ya kuokoa muda, maana kama ingenibidi kila kimoja nikifanya kwa muda wake, basi ningepishana na ratiba yangu siku ile. Katika simu niliingia katika mtandao mmoja pendwa sana. Nilikutana na ujumbe katika kasha na kisha nikaufungua. Ilikuwa ni kawaida kabisa kukutana na jumbe mbalimbali na tena nyingi sana kutokana na shughuli zangu na mafanikio yangu katika shughuli hizo. Nyingi ya jumbe hizo kuna ambazo hazikuwa na mantiki kabisa, lakini sikuwa ni mpuuzaji. Nikajitahidi sana kuzipitia haraka haraka na kuweka umakini katika zile za muhimu tu. Leo haikuwa kawaida kabisa. Hapakuwa na jumbe nyingi sana, pengine ndio sababu nilipata muda wa kupitia ujumbe huu. Ni ujumbe ambao kwa kawaida huwa nazipita tu jumbe za namna hiyo, hasa kulingana na tahadhari juu ya matapeli wa mitandaoni. Ulikuwa na ujumbe wenye maelezo marefu kiasi yenye kumalizia na mawasiliano ya namba za simu pekee. Kwanza nilipuuza tu, lakini mara baada ya kufikiri kidogo nikasitisha mpuuzo. Watakuwa ni matapeli? Nilijiuliza pale swali kwa sauti ndogo nikiwa nainuka pale kitandani. Hapana, wawezi kwa matapeli hawa. Akili yangu ikanijibu, nikavuta hatua ndogo zisizokuwa na malengo ndani ya chumba hicho. Niliinuka tu pale kitandani bila na maamuzi iwapo naelekea bafuni kujisafisha ama nilikuwa nanyosha nguo zangu kwanza kwa ajili ya kuvaa. Tapeli gani sasa, naomba muonane. Akili iliendelea kunishawishi tu, nikajinyosha na kisha kupiga mwayo fulani wa kizembe. Nilisimama katikati ya chumba nikipata mtanziko usioeleweka kabisa wa nini nataka nifanye kwa muda ule. Sikuwa na mashaka yoyote dhidi ya ujumbe ule. Yalikuwa ni maswali ya kawaida tu. Hakika hapakuwa na shaka kabisa. Haukuwa ni ujumbe wa kutisha wala wenye hatari yoyote ile. Lakini wala sio lazima sana. Unaweza kuachana naye tu. Inawezekana ni hawa vijana wanaotaka ajira hawa. We ajira za kuwapatia vijana kwa sasa unazo? Akili yangu iliendelea kufanya mdahalo usiokuwa rasmi na mimi tu. Sina. Nikaijibu vile kwa ufupi tu akili yangu nikiwa naelekea mahali wa todi ambako ni ndani ya chumba humo humo. Nilifanya yanayofanywa humo na kutoka nikiwa safi kabisa tayari kwa kuvaa nguo na kisha kuondoka zangu. Mimi bado ni kijana wa miaka takriban 30 tu. Ni mjasiriamali ninayeelekea kukua, na kwa nilipofikia sijihesabii kabisa mafanikio. Lakini kwa vijana wanaoshinda vijiweni wakibishana mafanikio ya watu maarufu hasa wanamuziki ama wanasoka, basi wangeniona mimi kama nilikuwa na mafanikio makubwa pia. Wao wanaita kutoboa hivi, lakini kwa upande wangu haikutosha kabisa kuvimba kichwa namna hiyo. Niliona kwamba safari yangu ya mafanikio bado ni ndefu kweli kweli. Namiliki ofisi yangu ya wastani tu katikati ya jiji, na mtu pekee niliyokuwa nimemwajiri hapo ofisini ni dada mmoja tu ambaye ni katibu muhtasi wangu ili kuratibu shughuli ndogo ndogo za pale ofisini. Yeye anaitwa Juliana na mimi huwa napenda sana kumuita Juli. Dada mmoja wa kimjini mjini hivi, na kama ungemtazama haraka haraka ungedhani kwamba hafai kabisa kwa mahusiano ya kawaida wala hafai kabisa kwa ndoa. Lakini nilichompendea ni kitu kimoja tu, anaelewa sana wajibu wake Juli. Ajabu ni kwamba kwa huruka yangu tangu nifungue ofisi yangu ndogo muda mfupi uliopita, nimeshawaachisha kazi madada zaidi ya wawili niliokuwa nimewaajiri hapo kwa shughuli hizo, lakini sio huyu Juli. Yeye tulikuwa tunaelewana. Wale ambao kwa heba ya nje walionekana kuwa na nidhamu na maadili, haikuchukua hata miezi 6 kabla hatujavurugana. Watakuja kama watu sahihi, lakini wakishazoea ofisi wanataka waingie uvunguni kwa bosi, hasa kwa kuwa walijua sijaoa. Wao walikuwa naamini kabisa kwamba mapenzi ni silaha kubwa sana kuelekea kutoboa kirahisi. Kwa mara ya mwanzo wataonekana wenye hofu ya Mungu, na pengine kwa haraka haraka mtu akiwatazama angedhani kwamba wangefaa kabisa kuolewa, lakini sio kwa Juli. Yeye swala la kuvaa nadhifu kwenda na shughuli za kiofisi lilikuwa ni shughuli pevu kumfanya endane nalo sawia. Mwanzo nilikuwa naamini kabisa kwamba ndiye msichana pekee ambaye atakaa kwa muda mfupi pale ofisini, lakini haikuwa hivyo kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nimekosea. Alipojirekebisha namna ya mavazi ya kukosea tena mahali pengine popote kuhusu kazi na wajibu wake wote alikuwa anaufanya vizuri, ikawa ni kazi na yeye, yeye na kazi.
Muda wa kutegana tegana haukuwepo kabisa kwa Juli. Hizo habari hakuwa nazo kabisa. Wakati mwingine namna ambavyo alikuwa anazungumza na mimi nilikuwa na shaka tu. Wenzake waliokuwa wamemtangulia walikuwa wanapenda sana kuzungumza kwa unyenyekevu na mimi kama bosi, lakini yeye alikuwa anazungumza na mimi kisela sana. Hakupenda kuniita bosi. Yeye alikuwa anapenda kuniita bro. Baadaye niligundua kwamba alikuwa na akili nyingi sana huyo Juli. Hakutaka kuniogopa, alikuwa anataka kuwa huru, hakutaka kunihofia, alikuwa anataka kunizoea. Hatimaye tulikuwa marafiki na tulishibana na kazi zilikuwa zinaendelea. Wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia basi kuna njia ya kutokea. Hii ni Fatinah sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Gwamaka Masage.